Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Leo tena bwana, ni siku nyingine tumekutana katika darasa la leo, lakini tutaendelea na yale majina ya Barahati, na tumekwisha tolea ufafanuzi wa jina la kwanza na jina la pili. Nikasema hii itakuwa na sehemu mbili kwa ajili ya muda, nikawa nimetoa ufafanuzi kidogo kama faida tano kama sio sita, alafu nikasema nitakuja kumalizia zingine ambazo zitakazokuwa zimebakia katika sehemu nyingine. Miongoni mwa sifa za jina hili la pili ambayo tulikwisha kuliangalia katika kipengele cha kwanza, lina sifa ya mfano mtu akitaka kufanya urafiki na majini wema, na nimekwisha eleza. Kama hujatazama klipu hiyo iliyotangulia, basi unaweza ukaangalia hii afu then ukakwenda kusikiliza na nyingine. Lakini vile vile ukiwa na urafiki na majini hao unaweza ukafanya nao kazi nyingi. Nilitoa ufafanuzi tu kama sehemu ya kufanya nao kazi za tiba, wakusaidie kuwaondosha wale majini waovu katika vichwa vya watu, kuwapeleka katika ile miji ya majini wema. Lakini vile vile unaweza ukafanya nao kazi nyingi. Kwa mfano kufundisha baadhi ya elimu, kufundisha mambo mbalimbali, kukujuza siri mbalimbali, kukupa ndoto. Yote hayo yanawezekana, ila ukiwa umefanya nao urafiki na wako na wao wakaridhia, na wao utakuwa unakutana nao katika njozi. Kuna shehe wangu mmoja yupo mkoa fulani aliniambia, shehe, mimi nilipofanya Barahati baada ya muda fulani njozi zilifunguka, nikawa kila jambo linalotokea lazima nilione, kila jambo linalotokea, yani kama halijatokea jambo, kwa mfano kama kalala leo, kuna kesho kuna jambo litatokea, basi alikuwa anawahi kuliona katika ndoto. Nikamwambia siri ya majina Barahati yanaweza kufungua hicho kitu yakiwa pamoja, au katumia baadhi ya jina. Mfano sasa jina lenye linaweza likafungua ndoto kwa wepesi ni jina la KARIYR, kwa sababu KARIYR ukitumia jina hili ukaweka urafiki na majini wema, wana uwezo wa kufungua ndoto katika kichwa chako na ukaweza kukuona kila jambo linalokuja katika maisha yako, jambo zuri, jambo baya, watakuonesha kwamba kuna kitu hichi na hichi na hichi, na watakupa dalili. Na ndio maana katika kitabu cha Barahati namba 2 nimeweka elimu ya ndoto, kwa sababu najua wewe unaweza ukawa unatazama labda umefungukiwa ndoto, lakini zipo ishara za ndoto utakazoziona, basi ujue kuna kitu fulani kinakuja. Sio kwamba tu kitakuwa kinakuja tu direct, kuna vitu vingine vitakuja kwa uficho. Sasa lazima uzitambue zile dalili za viashiria vya ndoto fulani. Kwa ndani ya kitabu cha Barahati namba 2 nimekuwekea elimu ya ndoto, ili kama utabahatika kutafuta elimu ya ndoto au ukafungukiwa na ndoto, basi uzijue zile ishara. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni hilo. Sasa mtu anasema sasa mbona shehe kaweka na hii elimu ya ndoto wakati ni kitabu cha Barahati? Najua kuna watu watatamani kufahamu mambo yao mengi kupitia ndoto au katamani kufungua ndoto. Sasa zile ndoto zinaweza zikafunguka, lakini ukawa unaota vitu ishara zake huzijui. Unaota kitu fulani lakini hujui kinamaanisha nini. Sasa hapo inakuwa shida. Lakini ukisoma ile elimu ya ndoto utakuwa umeshajua hichi kitu nikikiona hivi kuna kitu fulani kinakuja hapa. Kwa dalili hii ninayoiona hapa kuna jambo fulani linakuja. Kwa hiyo namna kama hivyo. Kwa hiyo majina haya kikweli yana mambo mengi makubwa na yenye faida nyingi mno katika maisha yetu sisi kama binadamu. Na hii ni huruma tu ya Mwenyezi Mungu kuyachagua majina haya yakawa ni yenye mambo makubwa na mazito, tena akawapa utukufu mkubwa wa kubebwa na makudamu zaidi ya 50,000 jina moja. Na jina moja linaweza kuwa na maana zaidi ya 18 katika yale majina 99. Unakuta jina moja limebeba maana zaidi ya 18 katika yale majina 99. Kwa hiyo unaweza kuambia hili jina ni ya Allah, lakini mwingine akwambia hili jina linaitwa hivi, hili jina ni Kudusu. Mwingine anasema Subuhu Kudusu. Kwa hiyo unakuta haya majina yanakuwa yanajirejea rejea mara nyingi katika yale majina 99 katika kutoa maana. Sasa tuangalie faida nyingine tunaweza kuipata kupitia jina la pili, jina la KARIYR. Anayetaka kunyenyekewa na viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kuna majini, binadamu, wanyama, malaika, yaani yeye au viumbe wawe chini yake. Sio jambo dogo eti. Kunyenyekewa na hivi viumbe sio jambo dogo. Mfano majini.
Kwa Muislamu kunyenyekewa na majini ni rahisi. Kwa mfano, akiwa anapenda sana kusoma Qur'ani, adhkari nyingi anazifanya, majini huwa ni wadogo sana kwake. Sasa unyenyekewaji huu tunaozungumzia hapa ni ule unyenyekewaji hata ukifika sehemu wale viumbe hawakuzuru, hawakutishi wala hawakufanyi chochote. Na mbaya zaidi, una uwezo kuamuru jambo lolote na likawezekana kupitia wao wakalifanya kwa ajili ya kutekeleza amri yako. Hii ndio tunataka kuielekeza hapa. Sasa iwapo kama unahitaji kunyenyekewa na viumbe wa Allah kama tuliwataja hapo, kila unapokwenda popote pale, mjini, shambani, kijijini, ukifika sehemu, kwa mfano unaweza ukafika porini, simba wanakuona hawakufanyi chochote. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, shehe, mimi na babu yangu mmoja tulikuwa tunaenda naye porini, simba tunawaona hivi hivi lakini hatufanyi chochote. Walikuwa na elimu zao, shehe wangu. Yaani kuna mtu anakuwa na elimu anaitekelezea kwa vitendo, alafu anaonekana ni wa ajabu sana katika hii dunia, kumbe ni hizi elimu. Kwa hiyo hata ukifika kwenye wanyama wakali unaweza wewe ukapita, kwa sababu tayari umeshatengeneza unyenyekevu. Wale viumbe wanakuwa na unyenyekevu, wanakuona wewe ni mtukufu zaidi na ni mbora zaidi, lakini vile vile wanakuheshimu na kukuogopa zaidi kuliko. Hata umekwenda kufanya mkutano, ukipanda wewe kuzungumza, watu wote wanakaa kimya, wanakusikiliza wewe. Sio jambo dogo shehe wangu. Kwa hiyo ukihitaji jambo hilo sasa, unyenyekewe labda na ndege, wanyama, binadamu, majini, basi utakuwa unalisoma jina hili la KARIYR kwa idadi ya mara 100 kila siku usiku. Hapana, utalisoma kwa idadi ya mara 1000 jina hili la KARIYR, na kila ukifikisha idadi ya mara 100 utakuwa unatia nia. Unatia nia, Allah, nahitaji mimi viumbe wako wanyenyekee, majini, binadamu, wanyama. Sasa nini kitatokea baada ya kuanza kunyenyekea? Utaanza kuona mabadiliko ya hawa viumbe uliowaumba wewe wakunyenyekee. Utaanza kuona wanakutii na utaanza kuona unakuwa mtukufu kuliko wengine unapokuwa katika maeneo fulani fulani. Kwa hiyo utakuwa unalisoma kila siku usiku. Na kila ukifikisha idadi hiyo unatia nia yako kwamba Allah, nahitaji mimi jambo kadha wa kadha wa kadha. Hakika uwezo wa Mwenyezi Mungu utanyenyekewa na viumbe hao. Na faida nyingine ya jina hili la pili la KARIYR ni kufungua biashara iliyofungwa kichawi. Sasa hapa kuna mtu anaweza akawa alianzisha biashara vizuri, kaanza vizuri, akawa anafanya sasa hii ndio kazi bwana, lakini ghafla jambo likakatikia njiani pap. Unashangaa mambo yote yanakoma, watu hawaji kwenye biashara yako. Wanaenda hata wakija kuulizia hawanunui tena. Bora hata waje kuulizia, unaweza ukasema nikupunguzie ni bei, lakini mtu ndo haji kabisa, alafu anakwenda kwa jirani yako. Kuna wakati biashara huwa inafungwa katika njia za kishirikina, au nyota yako inakuwa imefungwa. Sasa haya mawili yote yanatumika sehemu hii. Iwapo kama nyota yako au ya mtu mwingine imefungwa, au inakuwa imechafuliwa, au biashara yako au unakuta biashara umeifanya muda mrefu, lakini ghafla unakashangaa, yaani kama kuna upepo fulani unapita pale pap wasitofahamu, ambao unakuja kuharibu kila kitu. Au mtu nyota yake inachafuliwa. Mfano mtu nyota yake ikichafuliwa hawezi kuwa na mafanikio, wala hawezi kufanya kitu kikaenda, kitakuwa kinaishia njiani au kinafia tu pahala pasipojulikana, au kinaharibika, wanapata hasara. Hii ni madhara ya kufungwa nyota. Kwa hiyo nyota bwana ni jambo la msingi sana. Ndio maana mtu hata kama anafanya dawa za kuvuta au dawa za jambo fulani, lazima aitazame nyota yake. Je, nyota iko safi? Huwezi ukafanya dawa ya mafanikio, dawa sijui ya mvuto, wakati wewe nyota yako imeshachafuliwa. Lazima uanze kujisafisha wewe, then ndio uende ukafanye hiyo dawa nyingine. Sasa ikitokea kama unataka kusafisha nyota yako au kusafisha au kufungua biashara hiyo iliyofungwa, Utakachokifanya, utaandika jina la pili katika hiyo lugha ya Kiarabu hiyo au ya Kilatini katika karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa zafarani. Sasa hapa mtu atasema niandike mara ngapi? Hapa unaweza ukaandika mara moja au mara tatu au mara saba au mara 10, ufate witiri, ila idadi yake ya kwanza ni moja. Ukishaandika idadi hiyo kuanzia 1, 3, 7 au 11 ndio liandikwe hilo jina. Kisha utayaosha hayo maandishi kwa maji safi. Kisha maji hayo utachanganya ndani yake na marashi rose. Hii marashi rose inaitwa rose flavor. Sasa mtu anaweza kaenda dukani akamwambia nipatie maji ya rose, akapewa water rose. Kuna water rose na marashi rose. Hii marashi rose inaitwa rose flavor, na maji rose, maji ya waridi yanaitwa water rose. Na utofauti wake wa hivi vitu viwili vinafanana. Utofauti wake, hii rose flavor ambayo ni marashi rose huwa inakuwa kwenye kachupa kadogo keupe na imeandikwa kabisa rose flavoring. Na hii water rose chupa lake inakuwa ni kubwa, lenye ukubwa kama chupa la bia vile, mfano wake kubwa, milimita kadhaa hizo, zaidi ya 250 na kwenda kwenye milimita 500 kabisa. Basi lenyewe pia itakuwa imeandikwa water rose na ni maji meupe. Kwa hiyo utachukua marashi rose alafu na maji ya marashi. Kwa hiyo vitu viwili vyote nitakiwa viwepo, sio chukua kimoja. Marashi rose na water rose vyote uvipate. Kisha utachanganya ndani ya maji hayo, inategemea na wingi wa maji. Ukishachanganya ndani ya maji hayo, maji hayo utakuwa unatumia kwa ajili ya kufungua nyota. Kama imefunguka, nyota yako imefungika, utatumia maji hayo kwa kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka 7. Ila uogaji wake ni ule mfumo wa kujipakaa. Sio uchukue maji yote ukaenda ukajimwagia bafuni. Yaani lita 10 una uwezo wa kuoga hata ndani ya siku 7. Unachukua maji kiasi kijagi kidogo, unachukua, unakuwa unaweka mikono yako unajipakaa, unaanzia usoni, kichwani, usoni, yaani unajipakaa mwili mzima. Ila uoge kwanza maji ya kawaida, hayo ndio unakwenda kuyafanyia labda ndani kwako, umekaa labda kwenye beseni, yale maji yanayotiririka utaenda kuyamwaga sehemu safi na isiyo chooni wala jalalani. Kwa hiyo kwa issue ya kufungua nyota utakuwa unaoga hivyo. Lakini katika uogaji ukiota baada ya kuoga dawa hii siku ya kwanza, ya pili au ya tatu, ukaota umefungwa minyororo alafu baadaye umejifungua, basi ujue kifungo chako kimefunguka. Kwa sababu wengi waliofanya dawa hii waliota ndoto hii, lakini zipo ndoto zingine unaweza ukaota unapata ushindi, au unapigana na nyoka kisha ukamshinda, au unapigana na simba kisha ukamshinda. Basi yote hizi ni dalili za kuonesha kwamba tayari vifungo vyako vimefunguka na nyota yako iko sawa. Na kwa ajili ya kusafisha sehemu ya biashara, utatumia maji hayo kwa kudekia sehemu hiyo, na mengine kumwagia mwagia, unachapia chapia eneo lile, unaona bwana. Na maji mengine utatumia kumwagia eneo la uwanja wa sehemu yako ya biashara kipindi unafagia. Na hayo yafanyike kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Inshallah biashara yako inakwenda kufunguka. Hii ni muhimu sana kwa wafanyabiashara wote, lakini pia kwa maisha yako. Na nashauri kama unataka kufungua biashara usiuamini sana mwili wako uko vizuri. Anza kwanza kupiga mwili wako, safisha mwili wako, alafu nenda katika biashara. Ndio maana tumesema huwezi ukatengeneza dawa ya mvuto hali ya kuwa mwili wako huu ni mchafu. Unaweza ukajikuta unafeli hali ya kuwa ulitakiwa kupata mafanikio. Kwa namna kama hivyo. Lakini pia faida nyingine ya jina la KARIYR ni kupendwa, kukubalika na kusikilizwa kokote uendako duniani. Yaani unapendwa, lakini vile vile unakubalika katika jambo lolote utakalolifanya. Kama ni biashara, umekwenda kufanya biashara sehemu zitakubalika. Kama ni mwanamuziki, umekwenda sehemu kwa ajili ya muziki, utakubalika. Kama ni jambo lolote lilokupeleka, labda siasa na nini, utakubalika kokote kule uendako duniani. Ukihitaji jambo hilo kupitia jina hili la KARIYR, basi utakachokifanya utaliandika jina hili la pili la KARIYR kwa Kiarabu chake hicho katika karatasi kwa kalamu ya wino mwekundu. Kisha karatasi hiyo utaisomea jina hilo hilo la KARIYR mara 21 na utaliandika kwa idadi mara 21 jina hilo KARIYR, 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 alafu utalisomea jina hilo hilo kwa idadi ya mara 21.
huku ukiwa unaivukiza karatasi hiyo kipindi unasoma ubani kandari. Ubani kandari, kuna ubani unaitwa ubani kandari. Utautafuta au dukani, akishakupatia kandari, kwa kipindi unasoma utakuwa unachoma ule moshi, unapiga hii karatasi, unakuwa una ile karatasi unaipitisha pitisha pale, kwa unasoma kariri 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 mpaka idadi ya mara 21. Alafu baada ya kuisomea karatasi hiyo utaitia mfukoni mwako au katika pochi yako kama wewe ni mwanamke, au katika waleti yako kama wewe ni mwanaume, ambayo utakuwa unatembea nayo hiyo pochi sehemu yoyote unayokwenda. Inshallah, nenda kokote kule duniani, utapendwa, utasikilizwa na utakubalika na kila mtu akutazamae. Huu sio uchawi ndugu yangu, ni maneno ya Allah haya, ni jina la Mwenyezi Mungu, tena jina la pili, jina ambalo limemweleza Mwenyezi Mungu mwenyewe, ya Allah. KARIRI ni ya Allah. Sasa unafeli wapi? Una majambo yako wewe, unataka ufanye biashara na watu, unataka uende ukachimbe migodi, sio unataka ukafanye. Hebu tumia jina hili, andika tu, hata kama hujui kuandika Kiarabu, hebu karirisha hiyo, hayo maandishi nilivyoandika mimi hapo katika picha. Hebu andika hivyo hivyo. Andika, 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 andika mpaka idadi ya mara 21. Alafu usome hivyo hivyo lilivyoandikwa, kariri, kariri, kariri. Ila utaratibu wa kusoma hapa lazima uzingatie ule wa kusoma ila mbili. Lakini vile vile wa uandishi unaweza ukatumia masaa ya kazi. Mfano kunyenyekewa, sijui kufanyeje, hayo mambo ukiyataka kunyenyekewa unaweza ukatumia muda wa shamsi au kamari. Ndio watu wanao makudamu au viumbe wanaohusika na masuala ya unyenyekevu. Kwa hiyo ukichanganya na ile elimu ya masaa inakuwa nzuri zaidi. Kama uifahamu wewe andika afu mwambie Mungu wako, mimi nataka unifanyie nini. Kwa kipindi utakuwa unasoma pia nia yako muhimu sana kuizingatia hapo. Lakini vile vile faida nyingine ya jina hili bwana ni kuzuia kitu chako au mali yako yoyote kuibiwa. Kuzuia kitu chako au mali yako yoyote kuibiwa. Kama unataka kuzuia usiibiwe kitu chako chochote au mali yako yoyote kuibiwa katika eneo lako lolote, iwe katika biashara au katika nyumba yako au katika shamba lako, wasiibe majambazi, wezi, vibaka na waharibifu wengine, basi utaliandika jina hili la pili la KARIRI kwa maandishi ya Kiarabu katika karatasi kwa kutumia kalamu ya wino mwekundu. Kisha karatasi hiyo utakwenda kuifukia. Sasa kuandika, utaweza kuandika kwa witiri, kufuata witiri 1, 3, 7 au 11 au 21 mwisho. Hiyo ni option unaweza ukaiandika hivyo. Uandike mara 1, mara 3, mara 7, mara 11 au mara 21. Katika karatasi kwa kutumia kalamu ya wino mwekundu. Kisha utakwenda kuifukia kwa manuizi eneo utakalokwenda kulifukia. Kama ni nyumbani kwako, utaifukia katika uwanja wako kwa manuizi, kwamba nahitaji Mwenyezi Mungu kuweka kinga hapa dhidi ya wezi, majambazi, vibaka wasiweze kuiba chochote katika mali yangu hapa. Kama ni shambani utasema hivyo, kama ni katika biashara utasema hivyo. Kisha karatasi hiyo utaifukia kwa manuizi, alafu sehemu hiyo sasa ukishafukia itakusanyikiwa na malaika wengi sana. Kwa mujibu wa mwandishi wa kitabu cha BARHATIH katika ufafanuzi wake anasema hilo eneo litakusanyikiwa na malaika wengi sana. Na hao ndio watakaofanya ulinzi wa eneo hilo. Tena naongezea kwa kusema kwamba endapo hata kama mtu ataacha mlango wazi akaenda huko anakokwenda, hakitoibiwa kitu chake chochote katika eneo lake, kwa sababu kutakuwa kuna ulinzi wa malaika eneo hilo. Kwa hiyo hii ni KARIRI, faida nyingine hiyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya faida za jina la KARIRI. Tumekwisha ziangalia nyingi. Kama ndio mara yako ya kwanza kuitazama klipu hii, ipo klipu nyingine ilitangulia kueleza faida kadha wa kadha za jina hili. Lakini kwa leo tutaishia hapa, jina la KARIRI. Inshallah tutakutana katika sehemu nyingine katika jina la tatu linaloitwa Tatirihi, ambalo ni jina la tatu. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri na hii Ni channel ya Tiba Facts Online TV. Inshallah unaweza ukajipatia vitabu vyangu. Navizungumza sana kwa nini? Kwa sababu na imani kuna watu wengi wanavihitaji vitabu na ni kweli watu wengi wanavinunua. Sasa sitamani, sipendi wewe ambaye hujapata nakala ya kitabu changu hata kimoja ukose. Kwa sababu elimu nyingi ndugu zangu zimewekwa kwenye vitabu. Saizi watu wengi sio kwamba watakuwa wanakaa kwenye machaneli kama haya kukufundisha tu. Anaweza akawa anafundisha lakini anafundisha vichache, vingi anakuwa ameviweka kwenye nini? Kwenye kitabu. Kwa kusoma kitabu unajikuta unapata faida mara mbili. Chukulia mfano wa ufafanuzi wa majina haya. Leo tupo jina la pili, lakini haya majina yapo 28, yana sheria zake. Hatujafafanua yote, tumeanza kufafanua. Nikianza kuhesabu tumeanza kufafanua majina ya Barahati ni toka mwezi wa kwanza. Unaona bwana, toka mwezi wa kwanza, lakini mpaka leo ndio tuko jina la pili. Kwa hiyo tulianza na jina la faida za pamoja, sijui tunafanya hivi, tunafanya hivi, tukaenda kombe la Barahati, tukaenda rukia Barahati. Kwa hiyo kote huko tumepita, ukiangalia tuko mwezi wa tatu. Kwa hiyo mpaka nije nimalize majina 28 kuyafafanua yote katika chaneli hii itachukua hata miezi 5 mpaka miezi 6. Sasa utakuwa unasubiria tu. Kwa hiyo ndio maana tunasema ukibahatika kupata nafasi, hebu nunua kitabu. Ukishanunua kitabu tayari pale unakuwa umejitanguliza mbele katika kuifuatilia ile elimu. Kwa hiyo unakuwa wewe unafuatilia labda tu uchambuzi kidogo kidogo. Ukiwa una bando unaweka, unasikiza uchambuzi wa jina hili, jina hili Sheikh aliongeza nini au alipunguza nini au alizidisha nini katika uchambuzi. Kwa sababu kwenye uchambuzi mtu atazungumza vitu vingi kuliko kwenye maandishi, namna kama hivyo. Kwa hiyo kitabu muhimu sana. Kwa vitabu vyangu vinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 ya Kitanzania, na ukilipia unatumiwa kitabu hicho ukiwa nchi yoyote, kwa sababu vipo katika mfumo wa nini? Wa PDF. Kwa wale wanaofahamu mfumo wa PDF ni mfumo ambao unatumiwa document ya maandishi kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo unatumiwa kitabu hicho ukiwa nchi yoyote au taifa lolote au mkoa wowote duniani. Maadamu tu kuna internet, kuna mtandao, basi unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au email, namna kama hivyo. Na hiyo ni Barahati namba 1, ipo Barahati namba 2 na yenyewe pia inauza shilingi 15,000 kitabu chake. Na ndani yake huwa anasema siku zote kina elimu ya ndoto. Ukitaka kufafanua ndoto zako unazoziota, ishara za ndoto zako unazoziota ni zinamaanisha nini, ukiota hichi kinamaanisha nini na nini na nini. Hekima ya ndoto, utajuaje leo umeota ndoto ya kweli au ya uongo, ni saa ngapi ukiota ndoto utajua hii ni ya ukweli au ni ya uongo. Vyote viko ndani ya kitabu hicho cha pili cha Barahati, na chenyewe kinauza shilingi 15,000. Lakini pia unaweza ukakipata kitabu changu kile cha dua namba 1, maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali kwa shilingi 12,000 ya Kitanzania. Alafu kuna vile kitabu cha tiba mbadala kina magonjwa ya kibiolojia, magonjwa ya HIV, pumu, kifua kikuu, PID, pressure, ugonjwa wa moyo, ini, figo, kisukari, bawasiri, vidonda vya tumbo na magonjwa mengine mengi ambayo sijayataja, na zaidi ya magonjwa 50 nimeelekeza kule ndani ya kitabu hicho, unakwenda kujisaidia mwenyewe. Lakini vile vile kuna kile kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ipo namba 1 inauzwa shilingi 7,000, alafu namba 2 yake inauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ukikihitaji unaniambia nahitaji hicho cha namba ngapi, na nitakuuliza. Kuna wale wanakuja kabisa wameelewa, si mimi nahitaji kitabu cha Barahati, nirushie namba nikutumie. Kwa hiyo anatuma, anakuwa shajua bei yake ni kiasi kadhaa. Sasa kuna watu huwa wanakuja kwenye comment, mfano kama comment ya jina la Rukia, tulipofundisha Rukia, nilipofundisha jina la kwanza la Barahati, mtu mmoja alikuja akasema hivi, sasa vitabu vinapatikana kwa bei gani? Ndio maelezo haya nimetoa hapa. Alafu mtu anakuja kwenye comment anaandika hivi vitabu vinapatikana kwa bei gani? Sasa ni kujibu nini tena wakati maelekezo nimeyatoa na kama hivi unavyosikia, alafu tena unakuja uniambia. Wewe unachotakiwa wewe ni kuchukua namba yangu hiyo hapo. Ukishachukua namba yangu unanitumia ujumbe WhatsApp, shehe, nahitaji kitabu. Kitabu gani? Unakuja kabisa na nani, nahitaji kitabu fulani. Kama bei utakuwa umeisahau, basi hapo utaniambia kinauzwa shilingi ngapi, nitakukumbusha. Ni kiasi kadhaa. Ukishafanya malipo, ukithibitisha muamala wako, basi moja kwa moja unatumiwa kitabu hicho. Kwa hiyo ni vizuri tukapunguza Mambo mtu anayesikia hivi, lakini baadaye anakuja kwenye comment ana comment kitu kile kile tena. Unaniuliza kwenye sasa, bahati mbaya ukiniuliza mimi kitu nilichokizungumza, naweza nikajikuta naipuuza ile message kwa sababu naona wewe kama vile haukuwa makini. Ni vizuri kama umesikiliza haujaelewa, basi rudia tena. Irudie hiyo video kuiplay tena, itakupa maelekezo sahihi. Inshallah tukutane katika sehemu ya tatu au katika jina la tatu la jina la Barahati katika kipindi cha Barahati. Sio kwamba tutatoa tena kipindi cha Barahati, yani kipindi cha Barahati tutakapokuja kuzungumza Barahati tutakuja katika jina la tatu. Lakini kutakuja Qur'ani, kutakuja miti shamba, matunda. Kwa hiyo itakapokuja Barahati tena kwa mara nyingine tutakuja kuzungumza faida za jina la tatu. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi.